Nataka kusema machache kidogo. Kwanza sisi kama Zanzibar particular tunashukuru sana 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 uwepo wa tukio hili kwa sababu Mheshimiwa Rais, tuko katika jitihada ya kuhakikisha wanawake wengi wanakuwa included katika hizi financial systems kwa Zanzibar particular, kwa sababu tunajua eneo ni kubwa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hata katika ile takwimu ambayo imetolewa, basi sisi kwa upande wa Zanzibar bado wanawake wengi hawako included katika sekta ya fedha. Lakini Mheshimiwa Rais, uwepo wetu sisi leo katika nafasi mbalimbali unadhihirisha kila mmoja wetu namna gani anasaidia juhudi za wanawake kiujumla wake, ikiwa pamoja kuhakikisha kwamba wanakuwa katika sekta hii ya fedha, kwa maana kwamba wanaweza wakawa empowered katika kuhakikisha wanapata access katika sekta hii ya fedha. Mheshimiwa, mbali ya wote waliotajwa, lakini tuna makundi mbalimbali hususan non-state actors ambao na wao kwa ujumla wao wamejikita sana katika kuwawezesha wanawake katika makundi mbalimbali. Mheshimiwa Rais, wametajwa wake wa viongozi, lakini pamoja na hao wao vile vile wamejikita katika maeneo tofauti ya kuwawezesha wanawake. Mama Shadia Karume ni mwenyekiti wa Zaedesa ambaye ni NGO ambayo inajishughulisha masuala ya vijana lakini vile vile wanawake. Lakini Mheshimiwa mke wa makamu wa kwanza rais, yeye vile vile ana lead foundation ambayo ni Nuru Foundation ambayo pamoja na mambo mengine inasaidia vile vile katika kuwawezesha vijana, watoto mayatima na wanawake kwa ujumla wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunazo taasisi nyingine. Nimemwona dada Sabra ambaye yeye ana lead NGO ya Warrior Woman ambayo inajishughulisha kwenye masuala ya wanawake. Lakini kipekee Mheshimiwa, mimi nipo hapa nikiwa waziri wa nchi ofisi ya Rais, Fedha na Mipango. Bahati nzuri nimeteuliwa katika nafasi hii siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3. Lakini nafasi nyingine ambayo ninayo vile vile ni mwenyekiti wa Umoja wa Wawakilishi Wanawake Zanzibar, WAWAZA. Na sisi jukumu letu, nimefuatana pamoja na wajumbe wenzangu wote. Naomba tusimame pamoja na mawaziri na naibu mawaziri wote, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi. Mheshimiwa, sisi kwa umoja wetu tunahakikisha kwamba tunasimamia sheria ambazo zime include mwanamke.